Na kutokana na umbali wa vituo vya afya katika kaunti ya Turkana, kina mama wengi wajawazito wamekuwa wakijifungulia nyumbani huku wengine wakipoteza maisha katika zahanati za mashinani. Visa hivyo vya kutamaisha vimetokea baada ya kina mama hao kuvuja damu kupita kiasi na wengine pia kupoteza watoto wao. Hata hivyo, hali huenda ikabadilika baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali kutoa vifaa na mashine za kisasa kuwasaidia kina mama hao pamoja na watoto wachanga. Mwanahabari wetu Emmanuel Cheboit anatuarifu zaidi kutoka Turkana.
Shirika la Afya na Maendeleo kwa Umma CPHC kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Turkana, Wizara ya Afya kwa udhamini wa shirika la kutoa misaada la Marekani USAID limezindua vifaa vya kisasa vya thamani ya zaidi shilingi milioni 170 vinavyolenga kuzuia vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wanaozaliwa kabla ya siku zao kufika. Vifaa hivi vya kisasa vimepelekwa katika maeneo mawili tofauti ya mashinani na kuwekwa katika hospitali ya Lorugum lililoko eneo bunge la Loima na hospitali ya Katilu huko Turkana Kusini, na vinanuia kuwanufaisha kina mama zaidi ya 100,000. Vifaa hivi vimewekwa huku baada ya kubainika kuwa akina mama wengi Turkana hupoteza maisha yao na ya watoto wao haraka wanapotembea muda mrefu kuelekea hospitalini wanapotaka kujifungua.
Hii ni maendeleo kubwa ambayo tumepata hapa. Hakuna mama ataweza kufariki akienda kujifungua katika hii sub county ya Loima, kwa sababu tuko na theater hapa, tuko na madaktari ambayo wamefunzwa na wamehitimu sana kufanya hii kazi. So anything about cesarean section, nobody is going to send a patient to Lodwar County Referral.
Wanawake wengi wanakufa kwa sababu hawapati hiyo huduma kwa haraka. Mwanamke hapa ambaye ako mjamzito ako na hatari karibu mara 5 anaweza kufa kulingana na mwanamke mwingine akiwa kaunti zingine ambazo zimehifadhiwa na rasilimali.
Mashine ya kisasa ya upasuaji, dawa za kutosha, sehemu ya kuweka watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati wao na vitanda vya kutosha vya kulaza wagonjwa vimewekwa hapa kwa lengo la kuboresha afya ya uzazi ambayo imo kwenye ajenda kuu 4 za malengo ya serikali ya kitaifa.
This facility is not just for cesarean sections. It will also handle any gunshots from our neighbors, in Uganda. It's also going to handle hydroceles, any abdominal surgeries. So that is what Waziri mentioned, that the committee that is coming from the community will sit with the hospital staff to ensure that charges that are highly subsidized and that can be affordable by the community are levied for the purpose of sustainability.
Katika siku zilizopita watoto wachanga waliokuwa wakizaliwa katika kaunti ya Turkana kabla siku zao hazijafika walikuwa wanafariki, lakini sasa katika hospitali hii ya Lorugum vifaa vipya vimeweza kuletwa ili kuweza kuwasaidia kina mama wajawazito kuweza kujifungua salama hata kama watoto wao wamezaliwa kabla siku zao hazijafika. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana.